Mauaji dhidi yangu mimi mwenyewe mwanaharakati Cyprian Musiba, na ni jambo ambalo naweza likawashtua kidogo, lakini ndo hali halisi ilivyo. Kuna watu wameazimia kuniua kabla ya uchaguzi mkuu wa mwezi wa 10. Nitawataja majina. Lengo ni kuzuia kauli zangu ambazo ni tatizo kwao. Atakayetekeleza mauaji hayo ni mzungu raia wa Ujerumani, kuna Wasomali wawili na kuna Mpemba mmoja ambaye ni dereva anaendesha hiyo gari ambayo inataka kunifanyia mauaji. Ndugu wa Tanzania wenzangu, kuna mtu anaitwa Zitto Kabwe na timu yake wamemleta mzungu kutoka Ujerumani ambaye ana uzoefu katika ngazi ya ukachero na mtaalamu wa assassination, anaitwa Anderson Macrons, ambaye alipitia mpaka wa Kenya na Tanzania na Manga, yaani kuingia Tanzania na kupanda basi la kawaida linaitwa Machame, seat namba 11, na lengo la kupanda basi hilo ni kutogundulika kirahisi na serikali. Aliyekwenda kumpokea huyo muuaji wangu mwanaharakati Cyprian Musiba siku ya Ijumaa ya tarehe 21 ni mdogo wake Zitto Kabwe ambaye anajulikana kwa jina la Bayona Zuberi Kabwe. Anderson ameelekezwa kutembelea mikoa ya Dodoma na Dar es Salaam na anatembea na picha yangu, lakini pia kuna timu ya wasichana kadhaa ambao nao wamekuwa wanazungukia mikoa ya Dar es Salaam na Dodoma kwa kazi maalum ya kuhakikisha kwamba ninapatikana. Sababu za kuazimia kuniua mimi, wanasema nimekuwa tatizo kwa mikakati yao ovu dhidi ya serikali ya Mheshimiwa Rais Magufuli ambayo hupangwa kwa siri mno, lakini mimi naivuruga. Wanasema nikiuliwa itachukua muda mrefu kumpata mtu anayefanana na mimi.
Download application ya BMTV Tanzania. Sasa tunapatikana kupitia Google Play katika simu yako ya kiganjani. Hauhitaji njia moja tu ya YouTube pekee kupata taarifa na habari zetu. Download sasa BMTV Tanzania application ili kuwa sehemu ya familia yenye weledi na ujazo wa habari zenye mizania. Habari papo kwa papo, michezo na burudani, siasa, sinema, makala na habari zote zenye maslahi mapana katika jamii. Application ya BMTV Tanzania, we do the best. Download sasa.